Habari, karibu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana Echo Sound Channel. Ninashukuru sana kwa uwepo wako. Kama umerudi tena kuangalia video zangu, nakushukuru, na kama ni mgeni, ninaomba unisaidie kusubscribe na kushare na kuacha comment yako kwenye video yangu. Asante sana, na aliyerudi kunitazama, ninashukuru sana na ninafurahia uwepo wako hapa kwa sababu unanijenga. Na leo moja kwa moja tuende kwenye mada yetu. Na mada yangu ya leo nataka kuongelea ni kwa nini watu wengi huwa wanapenda attention. Yes, watu wengi sana wanapenda attention na hili limekuwa ni tatizo kubwa, na inawezekana hata we binafsi unapenda attention lakini hujajua kwamba unapenda attention au hujajua uko kwenye hiyo shida. Ni tatizo kubwa na ninafikiri linatokana labda na maisha kwa ujumla, jinsi tunavyoishi, linatokana na ile loneliness na pia linatokana na mtu kutokujikubali. Hii yote inasababisha kwa ujumla wake watu kupenda attention pasipo wao kujua. Na imekuwa ni shida kubwa sana kwa sababu inasababisha watu wanafanya vitu vikubwa na wanafanya mambo bila wao kutarajia. Kumbe hii yote tu ni kwa ajili ya watu kuangalia, ni kwa ajili ya kupata ile attention. Na ninaona ni tatizo kubwa, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikaja hapa tukashauriana na pia tukajadiliana hapa na pale, linaweza likamsaidia mtu mmoja na au mwingine. Yes. Kuwa lonely kama nilivyosema hapo mwanzo ni moja ya sababu ambayo inapelekea watu kupenda attention wote kwa wanawake na wanaume. Tumekuwa na hii shida na hii inasababisha mtu anapokuwa yuko lonely, labda anakuwa anaji-isolate na watu, anakuwa anakaa mwenyewe, anakuwa anasikiliza ndani yake kunasema nini, ndani kunamuonyesha kwamba watu hawakupendi, kunaonyesha labda watu hawamjali, kuna kuhubiria mambo mengi, na hii inapelekea mtu anaona kwa sababu sionekani, labda ngoja nifanye vitu fulani fulani. Na hii imekuwa ni shida kubwa kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaishia kwenye aibu au ukaishia sehemu ambayo watu watakuwa wanakuchukia au watu wanakupuuza kwa sababu ya yale matendo unayofanya ili tu upate attention. Na matendo hayo mengi unaweza ukakuta mtu inapelekea labda hata kusema uongo, kusingizia watu uongo, inaweza kusababisha hata ukadanganya kwamba unaumwa, ukadanganya mambo fulani fulani, au ukadanganya unapitia vitu fulani ili tu watu wawe karibu, ili tu kupata ile attention ya watu. Na saa zingine unaweza ukajikuta, yani unafanya tu vitu ambavyo kwa kweli havifurahishi. Na hii yote ni kwa sababu ya hiyo kuwa lonely na ni kwa sababu ya kutaka ile attention ya watu. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa lonely uchukue zile njia sahihi, na ukiona kwamba unafanya vitu vinavyokupelekea labda mpaka kudanganya, vinavyokupelekea yani useme vitu ambavyo si kweli ili tu upate ile attention ya watu, ni tatizo kubwa. Na kitu kingine pia kinachosababisha watu kutaka attention ni ile mtu kutokujikubali labda jinsi ulivyo. Kuna watu ambao unakuta labda unajiona kwamba mimi labda sio mzuri, au mimi labda nilivyo hivi na hivi siko sawa, au kwa sababu ya situations za maisha, labda mimi maisha yangu yalivyo hivi hayako vizuri. Yana pia hii ni sababu kubwa inayosababisha watu kutaka attention. Unajikuta unafanya vitu ambavyo vitakufanya ili uweze kulingana na watu wengine, unaenda kucompete labda kwa habari ya mavazi, kwa habari labda ya kuingia kwenye mambo yasiyofaa. Hata wengine unajikuta wanaenda mpaka kufanya hata vitu ambavyo ni kama uzinzi ili tu waweze kukaa katika ile, yani waweze ku maintain ile status ili tu kupata ile attention kutoka kwa watu. Hivi vyote havitusaidii chochote. Mimi ninachoona ni kama mtu unajiona labda uko lonely au una shida fulani, kulikoni kuanza kudanganya au kuanza kusumbua watu kwa kufanya vitu ambavyo sio ili tu upate attention yao. Ni bora kusema ukajua unasaidikaje, ukaona, yani ni bora ukasema kabisa, jamani, naona labda hivi na hivi haiko sawa, au niko lonely sehemu fulani. Tafuta mtu ongea naye, utakuwa tu lazima kwenye cycle yako una mtu mzuri ambaye anaweza akakusaidia, kulikoni kwenda kupelekea yale mambo ambayo yanakufanya uende uka overdo vitu ambavyo mwisho wa siku utaenda kuishia kwenye aibu. Na vingine pia kwa habari ya wale ambao hawajikubali, labda unakuta unafanya vitu ili tu kupata attention fulani.
Unajikuta hata paka unavaa mavazi yasiyofaa, unafanya vitu visivyofaa kwenye ma social media hayo kwa ajili tu ya attention. Mimi nafikiri ni vizuri mtu ukajikubali vile ulivyo, kwa sababu kila mtu kila siku nasemaga ana potential iliyoko ndani yake. Kwa hiyo jifurahie vile ulivyo, jiendeleze vile ulivyo na utafikia tu hatima yako. Kila mtu ameumbwa na amekusudiwa wema ndani yake. Kwa hiyo usitafute attention zingine nje ya vile ambavyo ulivyo, ambavyo zitakupelekea mwisho wa siku kwenda kujutia maisha yako au kuharibu maisha yako kwa namna moja au nyingine. Na watu ambao wanapenda attention kwa kweli wanaudhi sana, yani kuna vitu ambavyo wanafanya au unakuta mtu anaongea, yani kwa mtu ambaye unagundua kwamba huyu ni yuko kwa ajili ya attention, inaudhi na inaumiza. Na pia sisi jamii nilikuwa na shauri tujue jinsi ya ni vitu ambavyo vinakera sana, lakini tujue jinsi ya kuwasaidia watu wa hivyo. Mara nyingi ukiona mtu ana labda ni mko mahali mnaongea, lakini anataka attention yote iende kwake, mara nyingi wewe unaweza ukamsaidia ambaye unaelewa kwamba hii ni kwa ajili ya attention, unaweza ukamwacha alafu ukaongea na mtu mwingine, ukafocus kwa mtu mwingine. Hiyo pia inaweza ikamsaidia mtu kumtoa pale, au pia moja kwa moja ukagundua kwamba labda ni loneliness au ni jinsi vile mtu alivyo ambavyo hajikubali, ukajitahidi kumrudisha, ukajitahidi kuongea naye, kwa sababu mwisho wa siku watu huwa wanafanya vitu vingi sana na wanakuja kuishia mahali pabaya nyuma tu ya kutaka attention ya watu, na attention ya mtu haikusaidii kitu chochote. Mimi naona ni bora ukajikubali, ni bora ukajipenda, ni bora ukakaa vile ulivyo wewe na usitake approval kutoka kwa mtu yoyote. Hilo ni jambo jema na litakusaidia kugrow na litakusaidia kukua mtu bora kuliko ni kupata attention ambazo mwisho wa siku hazikusaidii kitu chochote, na mwisho wa siku watu wataanza kukupuuza na kukuona tu huyu labda ni muongo, huyu labda ni kawaida yake. Saa zingine unakuta unaingia hata kwenye shida kweli, lakini watu wanajua kwa sababu ni attention seeker, wanaona tu haina sababu, ni vile vile, na unakuta mtu anaingia kwenye maumivu makubwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tutafute attention kwa watu pale ambako ni kweli kabisa inahitajika watu wa nani, lakini isiwe ni tabia yetu ya kila siku, isiwe ni maisha yani mpaka watu wakuzoee. Tafuta attention pale kweli ambako unaona kabisa hapa kweli attention inatakiwa, lakini usiwe ni mtu wa kuwa na kutafuta attention saa yoyote muda wowote mpaka watu wanaona kama ni normal life yako. Kama umependa video hii, naomba unisaidie ku comment na unisaidie kushare na usisahau pia kulike, na kama bado hujasubscribe na kukumbusha tena, uende ukanisaidia kusubscribe na kupenda sana. Bye.